Namwelekeza afisa elimu wa sekondari apate taarifa za shule zote, watoto ambao hawajaenda shule. Kama kuna mkuu wa shule ametoa masharti haya ya kuwa na sweta, cheti cha kuzaliwa, watoto waende shule kwanza, mengine yote yafate. Lakini pofuatilia baadhi ya shule nikaambiwa kuna masharti ambayo wanafunzi wamepewa na wazazi ili waripoti shuleni. Wanaambiwa lazima uende na jembe, uende na limu mbili, uende na fyekeo, ufagio, cheti cha kuzaliwa, fomu za kujaza shilingi 12,000, dawa ya chooni kusafisha, sweta na tracksuit, alafu na sare. Haya mambo wakuu wa shule wameagiza kwamba mwanafunzi wa kidato cha kwanza asipoenda nayo, maana yake inabidi asiende mpaka ayapate. Na hata wengine akienda na elimu moja hapokelewi. Sasa ikitokea mzazi hana uwezo wa kununua hizo elimu mbili au hana fedha ya kununua kwenda kutoa cheti kwa shilingi 12,000, au mzazi amesema nimekupa sare za kawaida, nenda nitatafuta nitajipiga piga nipate tracksuit na sweta. Hayo mamlaka mkuu wa shule ameyapata wapi ya kuzuia mtoto mwenye sweta, mwenye sare ya kawaida mpaka aende na dawa kusafisha choo? Hayo si mambo mtoto anaweza kaja shuleni hapa ukaenda kupata taratibu. Na serikali imeelekeza watoto wote waende shule. Haya mambo ya sweta ni mbwembwe tu. Ni kweli kuna watoto wana shida ya afya zao maeneo ya baridi, lakini tunataka watoto wote waende shule. Kwa hiyo namuelekeza afisa elimu wa sekondari apate taarifa za shule zote, watoto ambao hawajaenda shule. Kama kuna mkuu wa shule ametoa masharti haya ya kuwa na sweta, cheti cha kuzaliwa, watoto waende shule kwanza, mengine yote yafate. Narudia tena. Haya maelekezo mkurugenzi ayapate na afisa elimu wa sekondari hapa Tarime DC asimamie haraka sana. Mambo ya kutuambia watoto waende na matokeo wataleta wakipata hela. Wazazi wanatofautiana kipato. Hii habari ya elimu si mbili. Ninajua watoto wataenda kufanya mitihani. Huyu hajaripoti shule, unampima mtihani wa nini? Kuna mtihani hapa sasa hivi form 1. Sasa ndio mnaanza kusoma. Mtoto aripoti kwanza shule, wote waende mashuleni, wote kwenye jimbo hili. Alafu sasa mzazi na mwalimu watawasiliana. Na atakuwa ukienda shuleni, nyumbani unapata maelekezo shuleni, unampelekea mzazi wake. Kwa hiyo nimesema kama mbunge wa jimbo hili, watoto wote waende shuleni ili mradi ana sare. Wakati fulani tulisema kuna familia maskini sana na watoto ni wengi kwenye familia, tuliruhusu hata watoto kaenda shuleni na nguo za nyumbani. Kwani nguo ndio nasoma? Sare kwani ukivaa sote ndio umekuwa na akili? Sina wote walikuja hapa mkanda nje, nguo mpya kila wiki, perfume, 10,000 mfukoni, zero. Uongo kweli? Nipigie makofi kama nimeambiwa kweli sasa. Hey!
Sasa tunatamani kusikia kutoka kwenu leo kwamba tunakwenda kuyafanya matokeo kuwa, tunaelewana? Hilo ni jambo ambalo kimsingi limewaketisha hapa ili muambiwe ninyi mjue kwamba mnatakiwa kuyafanya matokeo kuwa mazuri, muyapindue haya mabaya yawe mazuri, si ndio? Kuna watoto hapa mnakwenda machimboni. Wangapi tunakwenda machimboni kama mimi? Si tunawafahamu tu, wamo humu ndani eh? Si wamo humu ndani eh? Sasa ninyi mliomo humu ndani mnakwenda Malera, muache kwenda wapi? Ili tusome. Usiposoma huna utakachokifanya. Huku tunakoenda maisha ya kubahatisha hayapo. Maisha ya kubahatisha yanaishia huku kwetu. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu kwamba hebu fanyeni kadri mnavyoweza kutimiza wajibu wenu. Sisi tutajitahidi kuhakikisha kwamba walimu wanatimiza wajibu wenu kwenu. Tunaelewana eh?
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Joseph Paulo, ndo afisa elimu kata ya Kemambo. Kwa matokeo hayo aliyosoma mkuu wetu wa shule, jamani, tunafurahishwa nayo? Na wauliza nyinyi wote huko, tunafurahishwa nayo?
Sasa kwa mazingira haya tulioko hapa, ndugu wanafunzi wanangu, tunapaswa kufanya nini? Kusoma. Tubadilike, tusome kwa nini? Kwa bidii. Tunaelewana? Tusome kwa
Wazazi wenu wa uongozi, mheshimiwa diwani, tena madiwani wawili, afisa elimu wetu wa kata, mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa kijiji, wamekuja kuona msiba wenu jinsi mliofanya vibaya Ingwe Sekondari. Na mbunge amesema, atawaeleza. Mbunge amesema shule hii imekuwa katika shule 10 mbovu mara tatu mfululizo kwenye wilaya hii. Wilaya ina shule 53, lakini katika shule 53 Ingwe Sekondari mnaosoma nyie imekuwa ya 10 mbovu kwa mwaka wa tatu mfululizo. Hawezi kukaa kimya, diwani hawezi kukaa kimya. Sasa wamekuja.
Nitoe tu kama tahadhari, kama kuna mwanafunzi alikuwa haji shuleni mara kwa mara, sasa hivi aanze kuja. Yaani kama yupo anajua alikuwa anaenda Marera au alikuwa anakaa Utoro, sasa hivi afanyeje? Aache, hatutamvumilia. Kwa hiyo tutaanza kufuatilia wanafunzi ambao ni watoro, tutawapa suspension. Kuanzia sasa hivi mwanze kuja wapi? Mwanze kuja shule ili tusome tufaulu vizuri.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.